Nilifikia kituo cha polisi baada ya kusikia kwamba jana mkutano wetu wa uzinduzi uliingia Bookshell baada ya gari yetu ya matangazo na katibu wetu wa wilaya Mheshimiwa Innocent Kisanyage, dereva wetu wa matangazo DJ na wale wahamasishaji walioko kwenye gari ya matangazo kwamba walikamatwa na polisi eti waliwapiga CCM, walimpiga mgombea wa CCM. Kwa hiyo nimefika kituo cha polisi. Cha kwanza, sina shida na jeshi la polisi, ninawaheshimu, lakini nitaka kujua tu status kwamba je, kama CCM wana claim kwamba hawa ni watuhumiwa waliowajeruhi CCM tangu Alhamisi, Ijumaa wamekamatwa, Jumamosi, leo ni Jumapili, hali ikoje mpaka Jumatatu? Kwa hiyo nimeconfirm kwamba kesho tarehe 6 watapelekwa mahakamani kama ni Maromboso Ramscourt. Sisi kama Chadema tumejiandaa kuwadhamini, lakini niwaambieni, mimi nimekutana na viongozi waliokamatwa na wengine hata siwafahamu, ni washabiki tu, walikuwa kwenye gari, dereva alikuwa kwenye steering, DJ alikuwa kwenye mashine, ndio walioko kwenye gari. Waliokamatwa wote ni wahamasishaji waliokuwa kwenye gari, dereva, DJ. Sasa sijui aliachia steering akashuka kwenda kuwapiga, lakini kwa sababu ni madai kwamba wamepigwa, wacha mahakama ikaamue. Kwa hiyo nimeelekeza jeshi la polisi na nimeomba, hatuna shida na malalamiko ya CCM. Tunachotaka wawapeleke polisi immediately kesho, wawapeleke mahakamani, mahakama iwaamue kama kweli walipigwa. Na mimi niwaambie, mimi ni meya wa jiji, napenda amani na hii kampeni tunataka amani. CCM walichukua madiwani wetu kwamba wanamuunga mkono rais. Hakuna sababu ya kutumia jeshi la polisi kupata nguvu. Watu waachie warudi jukwaani. Na mimi nitegemea wangemrudisha Credo, wamrudishe na Ngoi na wale wote waliojiuzulu kutoka Chadema. Hii ngoma watu waachie, hii ngoma ya kisiasa, hii ngoma haina criminal case. Kwa hiyo mimi nimerudi na nimeelekeza tume ya uchaguzi ambao msimamizi ni mkurugenzi wa jiji na wasimamizi wengine kwenye kata. Nimeomba na jeshi la polisi. We don't want favor, we want fair. Hatutaki upendeleo Chadema, hatutaki upendeleo, tunataka haki itendeke. Na mimi kama meya, mimi ni meya wa wote. CCM ni wangu, Chadema ni wangu, NCCR, CUF. Sitaki upendeleo. Kama hawa watu kweli wamekosea, asubuhi Jumatatu tukutane mahakamani, na nimeomba wapeleke mahakamani, na jeshi la polisi pengine wamekubali, asubuhi watapeleka mahakamani. Lakini makamanda wetu wako vizuri, wako determined na hawana shida. Na nimewapa salamu za Lissu kama ambavyo nimewaonyesha kwamba nitoka kumuona Lissu. Lakini niseme mimi kama meya wa jiji la Arusha, ningetamani jiji la Arusha kuna haja ya kupigana, hamna haja ya ugomvi. CCM tukikutana kwenye msafara, wamevaa msafara jezi la CCM, jezi la Chadema, tukikutana kwenye msafara tupeane haki, kwa sababu wananchi wa Arusha wanajua nani wanamchagua, na wanajua huyo diwani anayechaguliwa jiji la Arusha anakutana na meya wa chama gani, naibu meya wa chama gani, halmashauri ya chama gani. Wanajua ni Chadema. Hakuna mtu wa Arusha atachagua diwani wa CCM, kwa sababu diwani wa CCM haendi kuwa chini ya mkuu wa wilaya, haendi kuwa chini ya mkuu wa mkoa, haendi kuwa chini ya Magufuli, anaenda kuwa chini ya meya Kalisti Lazaro wa Chadema, anaenda kuwa chini ya naibu meya wa Chadema, anaenda kuwa chini ya baraza la madiwani wa Chadema. Kwa hiyo wananchi wa Muriet wanajua wanamchagua meya kwenda kukutana na meya bora wa Tanzania, wanachagua diwani anaenda kukutana na meya bora wa Tanzania. Kwa hiyo mimi na hakika tunaenda kuchaguliwa diwani, hatuna haja ya ugomvi. Kwa hiyo niwaombe CCM wasichomeke. Mimi sikuwepo, sijaona tukio, mahakama iamue. Nachokiomba, nilichokufanya mimi hapa jeshi la polisi ni kwamba wapelekeni mahakamani, na hata sijaja hapa kuwaomba polisi bail. Nimewaambia pelekeni mahakamani. Polisi bail ya nini? Kwa sababu hata wakiwadhamini saa hizi asubuhi watasema warudi. Mimi sitaki walale, asubuhi tukutane nao mahakamani. Na nimeomba wakili wetu wawepo mahakamani kesho, tuwadhamini makamanda wetu. Sisi tuendelee na kampeni kwa sababu tuna hakika Arusha sio mara ya kwanza kuwa na uchaguzi mdogo. Waliondoka kina Bayo, waliondoka kina Mala, waliondoka kina Ngoi, waliondoka kina madiwani wanne, tukarudia uchaguzi, tukarudisha kama ilivyo. Mure tunarudisha, Kimondolu tunarudisha. Na mimi kama meya, kwa kazi ambayo inafanyika katika jiji la Arusha, nitashangaa kama wananchi watapigia kura CCM. Kwa kazi gani? CCM ilikuwepo miaka 50 iliyopita, walikuwa na mamea kama mimi, walikuwa na wakuu wa wilaya, walikuwa na wakuu wa mikoa, walikuwa na marais, lakini walikuwa wamekosa tu meya, walikosa halmashauri. Sasa wamepata halmashauri, wamepata meya bora, hawezi kuchagua CCM. Polisi wakae pembeni, na naomba OCD awaachie hizi fitina za siasa.
Hizi kesi za polisi, mimi tulikuwa na kesi hapa mwaka 2015, tulikuwa na kesi sita. Tumeenda mahakamani zikafutwa zote. Hata hii haitakuwepo. Mgombea wa CCM ataanguka kwenye kura na ndio kesi hii inaenda kufia hapo. Hakuna sababu ya polisi kujipendekeza, hakuna sababu ya mtu yoyote wa CCM kutoa mapovu kuonyesha kwamba wameumizwa, wamepigwa kifua. Sipendelei mtu kupigwa, lakini kama wamepigwa tunataka kuona hiyo ushahidi wa kupigwa. Kama hawajapigwa wasitafute upendeleo wa polisi, wasitafute huruma ya polisi. Hapa huruma ya kura sio polisi. Huruma ya kura ni wananchi wa Murieti. Na mimi kama meya nitasimama jukwaani, nitaeleza kazi niliyofanya kama jiji. Wanipe meya na ni diwani wa Murieti anayefanana na mimi. Hawezi kuniletea diwani wa CCM.